Ndugu yangu.
No.
Vipi? Vipi?
Ah, si.
Unaendeleaje?
Ah, naendelea vibaya sana ndugu yangu.
Pole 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 pole.
Ah, si asante.
Umetumia dawa?
Ah, nimetumia dawa zote hospitali kote nimetumia, lakini wapi? Ah, si mimi sidhani kama nitapona si kabisa.
Aisee, pole. Pole, utapona, usiseme hivyo ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, mimi naona cha msingi hapa nikukabidhi tu vitu vyangu vyote.
Eh. Eh.
Uvimiliki tu kwa sababu hamna mtu mwingine yoyote anaweza akachukua. Unaona ile gari langu lile?
Sawa sawa. Eh, nalijua nalijua.
Chukua. Alafu na kuna ile shamba langu la Kibaha.
Eh. Eh, malizia malizia malizia.
Shamba langu la Kibaha lile.
Eh.
Naona tuna yenyewe uchukue. Alafu pia na hii nyumba hii utachukua tu aisee ndugu yangu.
Iye. Sawa, sasa hapo unajua ndugu yangu umevitaja vyote, yani umenilisisha vyote. Lakini kuna kitu kimoja. Shemeji yule vipi unamwachia nani?
Nini wewe unasemaje? Shemeji yako, yaani mimi nakupa kila kitu lakini bado unataka tena shemeji yako.
Sasa kwani mimi nimefanya nini?
Kwa hiyo kuumwa imekuwa tatizo, alafu na hili shati lenyewe la kwangu vua hili.
Mimi kwa jamani. Sasa nini?
Vua, huwezi kuleta ujinga. Kwanza toka hapa. Toka. Muone na urafiki umekufa kuanzia leo. Unataka umchukue mke wangu mimi wewe?
Sasa mimi nitendaje hivi yule pumbavu?
Yaani wewe mimi urafiki mimi na wewe umekufa. Huwezi kuniletea mambo yako wewe. Mke wangu mimi, mke wangu.
Sawa bwana.
Yaani mimi hata nikifa hamna mtu amchukua mke wangu. Hata nikiwa mzimu namtokea. Huwezi kuniletea mambo hayo.